Kampeni ya Tuwajibike ina malengo makuu mawili. Kwanza, kuwakumbusha na kuwasisitiza wafanyabiashara katika swala zima la kutoa risiti halali za EFD. Lakini pili ni kuwakumbusha wanaofanya manunuzi na au wanaopata huduma wajibu wao wa kudai risiti halali ya EFD pamoja na kuzikagua ili kujiridhisha kuwa risiti inakidhi vigezo vyote muhimu vya risiti ya halali ya EFD. Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kifupi tu risiti ya EFD nitaje baadhi ya vigezo vya risiti ya EFD. Risiti ya EFD tunasema halali inapokuwa na jina la muuzaji, tarehe, kiasi au gharama halisi ya fedha mtu aliyolipa, jina la mnunuzi na kadhalika. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kampeni hii kuna njia ambazo tutatumia kwa ajili ya kuendesha kampeni hii. Kwanza tutakuwa na utaratibu wa kuwafuatilia duka kwa duka, kuwaelimisha wafanyabiashara na kuangalia utoaji wa risiti halali za EFD kama unaenda kwa mujibu wa matakwa ya sheria. Lakini pili, kuchukua hatua za kisheria kwa wauzaji na kwa wanunuzi wa bidhaa wasiofuata sheria katika kutoa na kudai risiti halali za EFD. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sheria ya kudai risiti za kila bidhaa au huduma tunazonunua sio mpya, ni sheria ambayo imekuwa iko kwa muda mrefu, na TRA imekuwa ikitumia njia mbalimbali kuwaelimisha wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla juu ya masuala mazima ya utoaji wa risiti za EFD na kudai risiti za EFD. Kwa tumekuwa tukitumia njia mbalimbali kuwakumbusha wafanyabiashara na wananchi, kwa mfano television, matangazo ya redio, lakini wakati mwingine gari la matangazo limekuwa likipita kuwakumbusha na kusisitiza wafanyabiashara kutoa risiti, lakini na wanunuzi kudai risiti halali za EFD. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kampeni katika mkoa wetu wa Tabora imelenga katika biashara zote, lakini kuna biashara ambazo zimeonekana kama ndio eneo korofi katika utoaji wa risiti za EFD ambao tutatilia mkazo zaidi. Kwa mfano maduka ya jumla, maduka ya vifaa vya ujenzi, supermarkets, kumbi za starehe, baa na kumbi za muziki. Kwa hiyo hawa yamekuwa ndio maeneo korofi. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia, kuwaelimisha, lakini kuchukua hatua kwa wafanya biashara. Na kwa kifupi tu labda niseme tu kwamba kwa mfanyabiashara ambaye atabainika kwa kweli hajatoa risiti, adhabu yake ni faini isiyopungua 1,500,000 au 20% ya thamani ya bidhaa aliyouza au huduma aliyotoa, lakini inategemeana na kipi ni kiasi kikubwa. Lakini pia kwa upande wa wanunuzi, wao akibainika kwamba amenunua kitu au amepata huduma bila kudai risiti halali, basi yeye atatozwa faini ya shilingi 30,000 au 20% ya kodi iliyotozwa, inategemeana na kipi kiwango kikubwa. Hivyo tunaendelea kusisitiza na kuwakumbusha katika kampeni ya Tuwajibike, wote tuwajibike, wanunuzi na wauzaji. Wauzaji kuhakikisha wanatoa risiti halali, lakini wanunuzi kuhakikisha kwamba unapopata huduma, unaponunua bidhaa, udai risiti halali ya EFD. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na rudia tena na toa wito kwa wafanyabiashara wote kuwajibika kwa kutimiza wajibu wao wa kisheria wa kutoa na kudai risiti halali za EFD kwa upande wa wanunuzi bila kushurutishwa, kwa sababu kutodai risiti au kutoa risiti kumekuwa kusababisha usumbufu kwa wafanyabiashara, kwa maana kwamba utapoteza muda kama wewe ni mnunuzi, utakamatwa au upeleke dukani uchukuliwe maelezo na wewe muuzaji. Kwa hiyo pia inakuepushia faini, kwa sababu unaweza kuwa umeuza kitu cha thamani ndogo 10,000, 1,000, 2,000 ukalipe 1,500,000. Kwa kweli ni jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda kuwakumbusha kwa mara ya mwisho Kwamba serikali ili iweze kutimiza malengo yake ya kuwaletea wananchi maendeleo inahitaji kodi ili itimize malengo yake na kukuza uchumi wa nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.